Wapinzani wetu wanajitahidi, sisi ni kuja kuwatia moyo kulingana na mwenendo wao, maanake wao wamesusia timu yao. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunakuja kuwatia moyo. Isitoshe sisi ni wazalendo, tunajaribu kuwachangia kwenye ujenzi wao wa uwanja wao. Kwa hiyo tunachukua, mimi na mwanangu tumechukua bukuteni, tumechangia tofali 10 za uwanja, tumejitahidi. Kwa hiyo na wenyewe waje hapa watushukuru kwa sababu sisi wazalendo. Wananchi sisi ni wazalendo kwa sababu sisi ndio wenye nchi yao, inabidi tuwe wazalendo.
Tunaonyesha uzalendo.
Bwana, kuna mchezaji hapa amecheza vizuri sana, wenyewe wanamshangilia tangia mpira unaanza. Pape Ousmane Sakho.
Ndio.
Wanasema kwenye uwezo inabidi uzungumze ukweli. Kama mwana Yanga wewe, wewe unasemaje?
Upande wao, kwa upande wao ndo mchezaji mzuri. Lakini ukija upande wetu sisi kila mtu ni mzuri.
Hana namba.
Wao wana uwezo wa kumshangilia hata yoyote, hata Inonga nimeona amepiga chenga wamemshangilia. Ila kwa upande wetu sisi yoyote ni mzuri kama huyo Sakho. Huyo Sakho wao wanamuona ndo wana uwezo. Ila akija upande wetu sisi namba sidhani kama atapata.
Hana namba.
Atamweka nani nje?
Mafika atacheza namba 8.
Sakho, Pape Ousmane Sakho apate namba ndani ya kikosi cha Yanga.
Yes. Kwa upande wao ndo mzuri, ndo maana anapigwa makofi kila muda. Akipiga chenga kurudi nyuma anapigwa makofi, akienda mbele anapigwa makofi. Kwa hiyo sijui wanachokishangilia ni nini. Kwa upande wao mimi naona kwao ni mzuri, kwa timu yao nzima ndo mchezaji bora upande wao.
Pamoja na kwamba nyinyi ni mashabiki wa Yanga, lakini mlikuwa mnafahamu vizuri uwezo wa Larry Bwalya.
Naam.
Anaondoka Simba, mnadhani Simba itakuwa na pengo lolote kwenye kutokana na kuondoka kwake?
Watajipanga. Watasajili mchezaji mwingine badala wa Bwalya. Maana kama wameamua kumwacha, wanamuona huyo Moses Phiri anawafaa. Kwa hiyo huyo Moses atalikava kwenye nafasi yake.
Brother, mambo vipi kaka?
Fresh brother.
Bwana wewe Bwalya umemuonaje?
Bwalya kwa upande wao wanafaa. Kwa upande wao labda wanaona kama hamna kitu, lakini mimi Bwalya hata akiondoka haina shida.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba amefanya makosa kumuuza ndani ya kikosi chako.
Naam?
Wamefanya makosa kumuuza ndani ya kikosi chako.
Siwezi kusema wamefanya makosa kwa sababu wao wanaona sio mtu kwao. Wamwacha aondoke. Sisi tunaangalia na yetu. Sisi tumekuja kuwachangia tu tofali zilizobakia huko.
Nyinyi vipi sasa masuala ya uwanja mnachangia wenzenu?
Sisi kama wananchi. Sisi wananchi wenye nchi tumekuja kuwachangia.
Uwanja ujengwi kwa tofali za bukubuku mwanangu. Ili ujenge uwanja unaichukua CRDB hapo ilipo CRDB unawachukua, unawaambia bwana tunaingia mkataba, mnatujengea uwanja, mtakuwa mnatukata kidogo kidogo kwa hela za kiingilio. Ila ukichukua hii buku 10 sisi tuliyochanga mimi na huyu mwanangu, hata huo ukuta wewe mwenyewe wa uwani kujenga uwani tu huwezi kujenga kwa tofali 10 hizi tulizochanga sisi wetu. Maana wao huko hapa nimeona hapa nje wanaingia kijanja ujanja kuingia tu. Ukimuuliza mwana Simba unaenda kuangalia nini, anatoa buku tatu pale nje mipango mipango anaingia. Lakini sisi kama wana Yanga kwa moyo mmoja tumetoa bukuteni, sisi tunatoka Chanika. Tumetoa bukuteni mama mwanangu, wenzetu tukawashangilie wenzetu huko, tukawatie moyo.
Wachangie.
Tofali 10 zinawatosha.
Wamesusa wenye Simba yao.
Simba wamekataa. Sisi tunawaleta tunakaa nao maskani zetu hapo Ilala hapo. Ukiwapigia simu hawapokei wakati timu yao inacheza. Nimeona wanapigia simu wanatushangilia, wanatuambia mwanangu tunaona mnatia moyo, tunawatia moyo kwa sababu nyewe wenyewe hamtaki timu yenu. Sasa sisi tufanyeje?
Hawataki.
Na sisi wanasoka tunakuja kuangalia wanarukaruka, sio mpira.
Kabisa.
Vipi ubingwa mnawakaribisha kushangilia?
Ubingwa yoyote anaruhusiwa kuja kushangilia kwa sababu wananchi na wenyewe kama wakijiona ni wananchi wako ndani ya Tanzania wanaruhusiwa kuja kushangilia ubingwa, ruhusa.
Sisi ni wananchi. Tujaze uwanja. Tujaze uwanja.
Airport tutakuwepo pale saa 1 asubuhi, tutakuwepo tuko pale kupokea timu Jumapili hiyo. Tunashukuru Mungu imeangukia kwa Jumapili. Na maana watu wote watakuwa wako nyumbani, wenye kuangalia kwenye TV wataangalia, wenye uwezo wa kuja airport waje airport. Tupokee timu maana.